Sasa tuianze taarifa yetu ya habari. Madereva kadhaa wanaotumia barabara zilizopo mtaa wa Jamhuri na Zanaki jijini Dar es Salaam wamejikuta wakipigwa faini ya shilingi 30,000 baada ya kupita katika barabara hizo ambazo ziliwekwa alama zinazozuia kupita. Tupate taarifa zaidi.
Hali ya sintofahamu kwa madereva hao inatokana na mazoea ya kupita barabara hizo ambazo ziliwekwa alama hizo mwaka 2014 na manispaa Ilala wakati wa ujenzi wa barabara za mwendo kasi, lakini alama hizo zilishindwa kutumika vyema kutokana na mkanganyika uliokuwapo. Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Awadhi Haji, ambaye amesimamia zoezi hilo, amesema alama hizo zilitakiwa ziheshimiwe na madereva wote na kusisitiza kuwa wote waliokamatwa watozwa faini au kwenda rumandi saa 24 kabla ya hatua nyingine.
Kwa hiyo dereva yoyote anayeendesha chombo cha moto lazima azingatie sheria za usalama barabarani, azingatie alama na vibao vilivyowekwa barabarani kama hiki. Michoro ya barabarani inakuelekeza nini wewe dereva. Sasa matokeo yake tumejikuta kumekuwa na misongamano ambayo inachangiwa na baadhi kutokufuata sheria za barabarani. Hii barabara inayotoka kule kuja huku inaruhusu magari kuja huku, hairuhusu magari kwenda kule. Matokeo yake sasa utakuja kukuta magari yanayotoka kule barabara kubwa hii ya BTT kuingia huku, foleni inakuwa kubwa mpaka zile traffic light za pale chuo cha nini hapo cha biashara, kwa sababu tu wanapita kwa shida. Na hao walioweka hizi alama ni wenzetu wa jiji, na ndio maana huku pembeni wameweka maegesho, kwa maana wanajua hii inaruhusu magari ya upande mmoja tu kupita. Sasa magari yanapopita kwa kupishana na huku kuna magari yameruhusiwa kuegeshwa, na ndio matokeo yake watu wanapita kwa shida sana.
Sisi tunatekeleza sheria inavyosema. Angalia hicho kibao pale, kile kibao hakionekani, kinaonyesha kwamba barabara hii haiendi huku. Angalia huyu mtu aliyepaki gari hapa. Hii inaonyesha kwamba huyu mtu hajui kabisa, hana uweledi katika kazi yake ya udereva. Hii ni barabara, tunakuwa na foleni, tunasababisha foleni, msongamano wa magari kwa ajili ya mambo kama haya.
Baadhi ya madereva waliokumbwa na mkasa huo wa kupigwa faini wamekiri kutozingatia alama hizo kutokana na mazoea.
Bao kimefichwa hapa na miti, au sio? Kwa sababu siku zote watu tunapita hivi, lakini sasa unapotaka kuja hivi unatoa tahadhari kwamba bwana, eneo fulani, eneo letu unatakiwa sasa hivi usipite njia hiyo, ndio inavyotakiwa. Lakini sasa leo anakuja hivi, watu wengi watashindwa kuelewa. Kibao hichi kimefichwa, mtu kutoka hivi utaona vipi?
Kwa hiyo kibao kiko
kimefichwa na mti, hata wewe ukitoka hivyo huwezi ukakiona, kilitakiwa kikae sehemu ya wazi, hata wewe ukija ukitupa jicho unajua sehemu na wewe huwezi ukapita. Lakini kama leo hivyo wanapokuja ni kitu cha kushtukiza, ni sawa sana kuvunjia nyumba yako kwamba leo uhame bila maandalizi, utafanya vipi?
Tunaomba tusamehewe kwa sababu tangia hapo awali kama afande alivyosema tulikuwa tunaendesha kiukweli kimazoea, alafu isitoshe hii alama ilikuwa imefunikwa. Ndio leo hivi tunaiona baada ya zoezi hili kusimamiwa na askari. Naona? Kwa hiyo sisi tumeshapata somo na tutazingatia hizi sheria za usalama barabarani. Tunaomba kiongozi wa zoezi hili atusamehe kwa leo. Siku zitakazofuata basi hatua zichukuliwe dhidi yetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.